Huyu alikidnape huyu mtoto ambaye mnaona picha yake pale Mubirere, amepatikana kisha siku 14 na ashapotea, service la siku namtafutisha.
Papa mkono wako pardon.
Kwa bahati wakimwanguka, na mtoto mwenyewe ni Happy Meje wa Katra. Tunaenda kukikundi tena ingine.
Mwana ukuu wa Mwafrika, umeona huyu ni dada ambaye alikuwa analia akiwaaga watoto wake kwa sababu amehukumiwa na adhabu ya kifo. Ni dada ambaye alikuwa anajishughulisha na hizi shughuli za utekaji. Ndio maana mmesikia hapo akisema kuwa alimteka mtoto na mtoto mwenyewe ambaye picha yake imeonekana pale ambapo kama ulivyokuwa unaona pale. Sasa hii nafikiri watu wengi wamejua hii habari, au kama haujajua ndio nakujuza sasa kuwa kumekuwa na wimbi la vijana pale katika taifa la Kongo, hapa hasa kwenye mji mkuu wa Kongo Kinshasa, ambao hawa wanajulikana kama kuluna. Kuluna manake ni uhalifu, ndio neno kuluna manake hivyo. Kwa hiyo wamekuwa wakiteka watu, wamekuwa wakiua watu. Ni kama nakumbuka kipindi fulani hapa kwetu kulitokeaga wale vijana walikuwa wanaitwa panyarodi. Panyarodi walikuwa hawana huruma hakika. Ni kama sasa hivi unaonaga kuna watu wanaitwaga sasa hivi ni Vodafasta, yani wakuta wako na pikipiki, unaongea njiani, wanaweza wakakunyang'anya simu au wanaweza wakakunyang'anya pochi, lakini pia vile vile kuna watu wengine wanapigwa na mapanga. Sasa hii sio kama kule Kongo. Nchini Kongo pale kwenye huu mji mkuu wa Kinshasa ndio hawa vijana sasa ambao walikuwa hawa wanafanya uhalifu wa namna hii. Sasa tukumbuke kuwa kuna waziri wa sheria aliyeingia pale anayeitwa, kwa sababu sheria iko ya mauaji kwa watu wahalifu, lakini ilikuwa haitekelezeki au haitekelezwi. Ni baada ya kuwa ameingia sasa waziri wa sheria anaitwa Constantine Mutamba. Huyu Constantine Mutamba ndo ameanza kuitekeleza hii sheria kwa hawa ambao wanaitwa kuluna, ambao sasa ni vijana ambao wamekuwa wakifanya uhalifu mtaani, wamekuwa wakipora watu, wamekuwa wakiua watu, wengine wamekuwa wakikatakata askari. Imagine askari polisi anakamatwa na kufyekwa fyekwa mapanga. Kwa hiyo ndio maana sasa baada ya kuingia sasa Constantine Mutamba au kuteuliwa kuwa waziri wa sheria na katiba hapo katika taifa la Kongo, ameanza kuitekeleza hii sheria. Na kimsingi hii sheria ilikuwa iliwahi kufutwa mwaka nadhani 1981, nafikiri kitu kama hicho, kwenye taifa la Kongo ikafutwa sheria ya mauaji ya kunyongwa watu wahalifu, alafu ikaja ikarudishwa mwaka 2006, nafikiri kwa mwaka 91 kitu kama hicho, ikaja ikarudishwa mwaka 2006, na baadaye sasa ikarudishwa kwa mantiki ya kuwaua wale askari ambao wanakuwa wanasaliti jeshi. Mnakumbuka juzi juzi hapa kuna watu walikamatwa, nafikiri kama watu 51 ambao wanaaminika kuwa walikuwa wanataka kuipindua serikali ya Kongo, yani kumpindua rais wa Kongo, na hawa wakawa wanahukumiwa. Sasa sheria hii kuwa kwa raia ananyongwa, lakini kwa mwanajeshi anapigwa risasi ndani ya taifa la Kongo. Kwa hiyo wameanza sasa, maana huyu Constantine Mutamba hana utani kabisa na maisha haya ya hawa raia wa Kongo, hasa hususan pale Kinshasa. Wasema ni vijana ambao sasa kwa mujibu sasa wa taarifa ilivyo ni kuwa vijana hawa wengi wamekiri kuwa ndio walikuwa wanafanya hizi tabia, lakini walikuwa wanazifanya hizi tabia kwa sababu ya maisha kuwa magumu katika taifa hili la Kongo. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kuwa kuzaliwa Kongo ni laana kwa sababu ni vita, yani miaka 31 watu wanapigana vita tu, na kuna vita ambavyo sasa hii yote tunajua, ukiingia kwenye ukuu wa Mwafrika tunaelewa kabisa Kongo vile inakuwa haina utulivu ni kwa sababu ya watu wa magharibi, kwa sababu ya mali wanazozichota pale na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa turudi hapa kwenye ili genge hili, watu wa Tanzania au madereva wa Tanzania wanaopelekaga mizigo Kongo, madereva wa maroli Wakakushuhudia the way ilivyokuwa ni mbaya. Na unaambiwa madereva wengi wa Tanzania wameuawa sana na vijana wa namna hii. Bora sasa wakunyang'anya alafu wakuache. Unakuta unanyang'anywa na unakatwakatwa mapanga. Yaani ndivyo namna inavyokuwa. Kwa hiyo imebidi sasa waziri wa sheria huyu Constantine Mutamba aingie sasa hapa, na ameingia na kishindo kweli kweli na kuanza kudili na vijana wa namna hii au vijana wa aina hii. Matokeo yake sasa yamekuwa ndio hayo. Kwa hiyo wengi wamekamatwa Kinshasa, na kukamatiwa huko Kinshasa wamepelekwa kwenye gereza linajulikana kama gereza la Angenga. Ni huku ni kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako wanasema gereza hili kwanza limewahi kuwa na sifa ya kuwa wafungwa walikufa kwa njaa, lakini pia vile vile hawatoki salama hapo. Ndio maana iko namna hiyo. Lakini haya ndio mambo namna yalivyo. Lakini kwa taarifa ni kuwa kuna vijana wengine ambao sasa wamesha kubali kuwa ndiyo, kwa sababu kwenye hizi walivyokuwa, maana ni mahakama ya wazi na watu wengi wanahudhuria, ndio maana unaona na picha nyingi zinachukuliwa na watu wanarekodi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mahakama ya wazi na vijana wengine wamekiri, wamekubali kuwa ndiyo walikuwa wanafanya hiyo kazi. Kama kijana mmoja alikiri kuwa yeye ndo alihusika kumkatakata askari polisi na mapanga mikono na miguu. Imagine ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini sasa kama mnavyojua, watu wa haki za binadamu bado wamekuja wameingilia na hili swala kuwa hizi sheria zinaenda haraka haraka kama ni kuwanyonga. Lakini pia utafiti wa BBC wao wametafiti wakasema kuwa sisi tunadhani ni kuwa huyu waziri anachokifanya ni kuwatishia, lakini sio kuwanyonga. Wakati serikali hii ya Kongo wanatoa taarifa kuwa vijana 37 wameshanyongwa mwishoni mwa mwaka 2024 na wengine 57 wanasubiri kunyongwa kwa sababu tayari walishasomewa hukumu. Kwa sababu huyu waziri wa sheria wa Kongo ambaye ni Constantine Mutamba anasema kuwa sheria, askari wanakamata, sheria ina hukumu. Kwa hiyo sheria inatekelezwa na kutekelezwa kwenyewe ni kunyongwa kwa hawa vijana. Kwa hiyo kwa sasa wanasema hali ya utulivu nchini Kongo katika mji wa Kinshasa imesharejea kama kawaida na kumekuwa na usalama. Sasa ndivyo namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wa haki za binadamu kama mnavyojua, mambo huku yakiwa yanaharibika uwaga hawapo, lakini the moment pale watu wanapoanza kuchukua sasa kuwa serious na kuanza kudili na watu ambao ndio wanasababisha mambo ya namna hii, uwaga wanakuja haraka. Mtakumbuka wakati ule wa Comrade John Joseph Magufuli, ninakumbuka mkuu wa mkoa wa Mbeya alikuwa ni Albert Chalamila ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kuna wanafunzi fulani katika shule fulani katika wilaya ya Chunya Mbeya walichoma madarasa mawili, alafu mkuu wa mkoa alienda akawatandika fimbo wale wanafunzi, na watu wa haki za binadamu wakatokea wakasema kuwa hii ni makosa, kwa nini mnawapiga watoto? Yaani wachome shule useme kwa nini mnawapiga watoto? Hayo ni mambo ya kwao huko, lakini kwetu huku Afrika lazima mtoto ale fimbo ili akae vizuri, akae sawa sawa. Hata Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, ila fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ndio maana yake. Kwa hiyo watu wa haki za binadamu wamekuja na kuanza kulalamika, na tayari mawakili wamekuwepo pale kwa ajili ya kuwatetea hawa. Ndio maana nimekuambia kuna wengine wamebadilika na wamekubali kuwa tutabadilika na tutaacha hizi tabia kwa mujibu wa sheria, namna walivyohukumiwa na namna walivyojitetea na mawakili wao, lakini wamesema tutakubali kuachana na hii mambo, ila tunaomba sasa serikali itupe kazi ya uaskari polisi. Kwa nini uaskari polisi? Kwa sababu kumbuka hawa wanajua vizuri mitaa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo hawa wao wamekubali kubadilika. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Sasa ndugu zanguni, hebu najaribu kufikiria kwa wazazi wa hawa watoto. Imagine unazaa mtoto, alafu mtoto anaenda kuwa muhuni huku mtaani, anaenda kwenye magenge haya mtaani. Ndio maana waga tunasisitiza sana wazazi kuwaombea sana watoto wao, lakini sio tu kuwaombea, kuwahimiza pia kwenda kwenye nyumba za ibada, kwa sababu mtoto anapokosa hofu ya Mungu matokeo yake yatakuwa ni hayo. Hebu imagine umezaa mtoto alafu mtoto mwenyewe ndio amekuwa na tabia hizo. Leo hii unasikia mwanao ndio anaenda kunyongwa Gerezani, anaenda kupigwa risasi au anaenda hivyo, yani mambo kama hayo. Kama mzazi unadhani inakuwaje kuwaje? Inakuwa ni jambo sio zuri, lakini hii yote ni kwa sababu hao vijana wamekiri kuwa hawana kazi, na kama hawana kazi ya kufanya wakaamua kujiingiza kwenye masuala haya ya kwanza kupiga watu, masuala ya ukibaka, ndio maana yake. Kwa wakaamua kujiingiza huko kwa sababu wamekosa kazi ya kufanya. Ndio mambo ambayo sasa unakuta watu wengine kama wakina Ibrahim Traore wanashughulika sana na kutengeneza ajira mbalimbali katika mataifa yao ili vijana wapate kazi, waache kufanya kazi ya namna hii, kwa sababu tunaweza tukafurahia sana kuwa hawa vijana kweli wanaenda wananyongwa, hawa vijana wanaenda wanauawa. Jaribu kufikiri kama angekuwa ni mtoto wako leo hii ukasikia mtoto wako ni mmojawapo wa vijana wanaoenda kuuawa kwa sababu walikuwa ni vibaka huku barabarani, ni nini kinachokuwa? Ndio maana tunapoita sasa Waafrika wote ili tuwe pamoja, ili kwa pamoja wote tuweze kupinga ubeberu wa hawa manyang'au kutoka huko nje, maanake tunamaanisha, kwa sababu ukiangalia Kongo ilikuwa sio ya kufanya hivyo. Ukiangalia Kongo ni tajiri kwa madini, ukiangalia Kongo ina kila kitu, na hawa walitakiwa waishi maisha ambayo wazungu huko Ulaya ndio wanayoyaishi. Usikii mambo haya wazungu wakiwa nayo, tunaambiwa wazungu wana tabia nzuri. No, ni kwa sababu ya madini yanayochotwa huko Kongo. Je, tusipopiga hatua, hatima ya watoto wetu itakuwaje? Matokeo yake ndio haya, ndio hatima ya watoto wetu, kwa sababu hawa ni vijana wamekiri kuwa ni ukweli tunafanya, lakini ni kwa sababu hatuna kazi ya kufanya, tutakufa njaa. Kwa hiyo inabidi tuingie mtaani kwanza kupora watu, kwanza kupora raia. Kwa hiyo ndugu zangu, hili sio jambo la kulifurahia, lakini tuwaombee ndugu zetu wa Kongo na familia pia za wale vijana ambao na wao wamekutikana na hizi hatia, pia ni kuwaombea pia vile vile, kwa sababu sasa ni sio jambo zuri. Na jaribu kufikiria, yani kama angekuwa ni mwanao, angekuwa ni mwanao ndo amekumbwa na kashikashi za namna hii, ingekuwaje? Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika. Tutaendelea kupeana updates za mambo yanayoendelea huku Afrika. Asanteni sana.